Barabara za Kenya ama stima za Kenya, lazima tuunganishe stima za hapa wapi? Laikipia. 2013 watu walikuwa na stima hapa Laikipia walikuwa watu 20,000. Leo tumefikisha watu 75,000. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga masomo ya watoto wetu wa Kenya, lazima tupange masomo ya vijana na watoto wa hapa Laikipia. Na ndiyo sababu mimi mwenyewe nilikuja mpaka hapa Mowarak. Ni kweli ama si kweli? Tukaanzisha college ya technical training ambayo leo wanafunzi wanasoma hapa Mowarak. Ni kweli ama si kweli? Na tumejenga ile ya Laikipia West na tumejenga ya Laikipia East kwa sababu tunataka vijana wa taifa letu la Kenya wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuwasaidie na mpango ya kazi tukienda mbele. Mnanielewa waungwana wa Laikipia? Vile vile watu wa hapa Laikipia walikuwa wanaenda mpaka Nairobi kutafuta ICU, kutafuta MRI, kutafuta renal unit kwa sababu hamukukuwa nayo hapa Laikipia. Ndio sababu tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Nanyuki na tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Rumuruti, ndio ipatikane ICU, ipatikane renal unit. Hakuna haja tena ya watu wa Laikipia kwenda mpaka Nairobi kutafuta matibabu. Tunaelewana jameni? Ndugu zangu watu wa Laikipia, tunaelewana? Lakini hiyo kazi yote tumefanya na zingine, bado tunajua mambo bado hapa Laikipia. Changamoto kubwa bado mko nayo hapa Laikipia ni changamoto ya maji, si ni kweli? Na tuko na damu ya Nanyuki, tuko na damu ya Wimirerie, tuko na damu ya hapa Rumuruti. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba wakati tutatatua matatizo ambayo yametuletea kwa sekta ya maji, mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Laikipia, priority ya kwanza, kwa sababu ya umuhimu wa maji hapa Laikipia, nyinyi ni wafugaji, nyinyi ni wakulima, na tukiwasaidia maji, mambo yenu yatakuwa mazuri na mutalisha Kenya yetu na mutakuwa na pesa mfukoni. Tunaelewana? So maneno ya maji itakuwa priority number one. Nataka vile vile niwaambie hivi, bado tuko na matatizo ya mambo ya ardhi hapa Laikipia. Wakenya wengi hapa Laikipia bado wanaishi kama maskwota. Ni kweli ama si kweli? Na wengine wengi hawana title deeds ya mashamba yao. Mimi nataka niwaeleze watu wa Laikipia, mimi naelewa vizuri na tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha kwamba tunawapatia Wakenya nafasi ya kumiliki ardhi zao kwa kuwatengenezea hati miliki. Nataka niwaambie watu wa Laikipia, wale ambao mko na matatizo, najua kuna shamba hapa iko na matatizo, si ni kweli? Na kuna watu wengine wamesema watawahamisha kutoka hiyo shamba. Mimi nataka niwaambie, imebaki miezi 5 tuwe na serikali ambayo itaangalia mambo yenu kwa njia ambayo inafaa. Tunaelewana? Tunajua vile vile hapa Laikipia bado kuna changamoto kubwa ya mambo ya usalama, si ni kweli? Hapa Laikipia nilikuja mara nyingi na nikaweka hapa mambo ya KPR, nikasema kila Mkenya apate kulindwa na serikali ya Kenya, lakini najua kuna wazembe wengine walikuja wakaibadilisha, na sasa hapa Laikipia mahali pengi hapakaliki kwa sababu ya shida ya ukosefu wa usalama. Mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Laikipia, kama kuna jambo moja lazima tufanye ni kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kulala kwake, anaweza watoto wake waende shule na kila mtu awe na usalama, kwa sababu ni jukumu la serikali Kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha na tuondoe siasa na mambo ya duni katika mambo ya usalama wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Laikipia tunaelewana? Lakini mnajua hiyo kazi yote sasa tulifanya na hiyo serikali ambayo inaisha awamu. Si mnajua sasa tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Mwezi wa 8 mko na habari tuko na nafasi ya kutengeneza serikali? Watu wa Laikipia mko na habari? Mulipata habari kamili ama mko na muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Mko na habari kamili? Mimi nauliza nyinyi, kwa sababu mko na habari, nyinyi mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? So kuna wale wako kwa maofisi na mahoteli kule Nairobi, ati wanasema wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia, nawauliza Laikipia, ni wale wako kwa maofisi na mahoteli Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Ni wale wako kwa maofisi kule Nairobi na mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu ni wale wana wanasema sisi ndio kusema, ndio kusema, ndio kusema. Na ndio mimi nataka niwaulize jameni kwa unyenyekevu ya kwamba tunataka tutembee pamoja kama Wakenya. Na mimi nawauliza sote ya kwamba tusikubali kugawanywa kwa vyama ya kabila na kijiji na kona. Tunataka tuungane pamoja kama ndugu wa taifa moja, vile mumeishi hapa Laikipia, bila ya kujali ni nani wa kutoka jamii gani. Nyinyi ni ndugu moja kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Laikipia tunaelewana? Tunaelewana? Ndio munaona tumeungana wabunge karibu 170 wa Kenya wa chama cha UDA, na sasa tumeongeza wenzetu wa ANC na tumeongeza wenzetu wa Ford Kenya, ili tuweze kutengeneza serikali itakayojali maslahi ya kila Mkenya bila ya kubagua kidini ama kwa mambo ya jamii ama kwa mambo ingine ya rangi ama mambo mengine ambayo yanatugawanya. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Laikipia? Eh? Na ndio mimi nakuja hapa kuwauliza, mbali na kutatua changamoto ya mambo ya maji, mbali na mambo ya ardhi, mbali na mambo ya usalama, nawaambia watu wa hapa Laikipia ya kwamba mpango wetu, tumeweka mpango wa kuhakikisha kwamba hawa vijana hawa mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana tunaelewana? Vijana wa Laikipia tunaelewana? Mimi nataka vijana munisikize vizuri. Sawa sawa. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingeleta ajira kwa hawa vijana. Lakini kwa sababu katika Kenya hii kuna watu wa kiburi na madharau, wanataka vijana wetu wa Kenya wasipate ajira, wasijisimamie, ndio vijana wapatikane ili waweze kufanya vita ya kisiasa, waweze kufanya makelele ya kisiasa, waweze kufanya ile tibi na tialala. Lakini tunawaambia mwaka huu tunapanga ajira ya hawa vijana. Kama mnataka watu wa kuwapigia makofi na makelele ya siasa, tafuteni watoto wenu, kwa sababu hawa tunawapanga na ajira tukienda mbele. Mnanielewa wana wa Laikipia? Mimi nasema hivi, vijana msikubali ati mtu akuja hapa aseme vijana TV, oh, vijana tialala, oh, vijana. Hapana, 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 hapana. Tunaelewana? Tunaelewana? Ajenda yetu number 1 ni vile nimewaambia, tutaweka bilioni 100 Kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing na miradi ambayo itapatia hawa vijana wetu wa taifa la Kenya nafasi ya ajira, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Ajenda yetu namba 2, tunasema kazi ni kazi, wera ni wera. Ehe, tunaelewana? Na ndio tumesema mwaka huu, sawa sawa, watu wa Laikipia, mwaka huu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa Laikipia, wengi hawawezi kukopa pesa mahali popote, wengi hawajulikani na mabenki, hamuna security. Mkitaka kukopa pesa mnakopa kwa Shylock, mkitaka kukopa pesa mnakopa kwa Fuliza, na watu wengi wamezama ndani ya CRB kwa sababu ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Mwaka huu tunaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya huyu mtu wa chini, 50 billion. Nyinyi mnanielewa? Mimi nimetembea Kenya hii, hata hapa Laikipia, nimesaidia watu wa bodaboda, nimesaidia kina mama mboga sehemu tofauti na pesa milioni 1, milioni 2, mpaka ule mtu ya kitendawili akaanza kupiga makelele ati oh, huyu William Ruto anatoa wapi milioni 2, sijui anatoa wapi milioni 1 ya kupatia mama mboga, sijui bodaboda. Mimi namwambia mtu ya kitendawili, wacha kupiga kelele mambo ya milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Sisi tumesema kazi ni kazi, jameni. Watu wawache kiburi na madharau bwana. Kenya si ya watu wachache. Kenya ni ya Wakenya wote. Mnakubali watu wa Laikipia? Hebu nione wale wanasema tunakubali, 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 tunakubali. Jambo la tatu, tutaweka pesa vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa mambo ya kilimo. Tuwapatie maji, tuwapatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tutafute soko ya mazao yenu, soko ya maziwa, soko ya nyama ya ng'ombe, soko ya ngozi, soko ya yale mambo yote, na tuondoe mabroka na makatel ili kila mkulima apate mazao ya kutosha na mazao yake ipate bei ya sawasawa, ili kila mkulima aweke pesa katika mfuko yake. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Haya, tukaribishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi, yuko hapo, na tukaribishe Moses Wetangula, yuko hapo. Sawa sawa. Watakuja hapa saa hizi. Tunaelewana watu wa Laikipia? Na jambo la nne, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutahakikisha ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya ya NHIF na kila mtu apate uwezo wa kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Jameni, tumekubaliana ndugu zangu, watu wa Laikipia, tumekubaliana tutatembea hiyo safari pamoja. Mimi nawauliza watu wa Laikipia, kura yenu mtapiga ili tuwe na serikali ambayo inajali watu wote, eh? Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Alafu nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Alafu nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Mbona nyinyi hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Lakini mimi nataka niwashukuru sana watu wa Laikipia, na mimi nataka niwashukuru ya kwamba tumekubali tutembee safari hii pamoja na tubadilishe taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Kwa sababu bado tuko na mkutano mwingine na mwingine, nataka niwashukuru sana. Nataka mjue tunawapenda sana, na nataka mjue hiyo serikali tunaunda mwezi wa 8, Watu wa Laikipia watakuwa katikati ya hiyo serikali tunatengeneza. Sawa sawa. Hapa kwenu hii Laikipia, hii Laikipia North, si namna hiyo? Wale wote mimi nimeona hapa tuko na candidates wengi wa MCA, tuko na candidates wengi wa governor, senator na wabunge. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Laikipia, nyinyi ndio mtatuamulia. Hatuna candidate ambaye tunasema ni huyu ama ni yule. Wenye kusema ni nyinyi, si ndio? Si mumesema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Mimi niko na maswali mbili, watu wa Laikipia, niko na maswali mbili. Mutanisaidia kujibu maswali mbili peke yake, ama niongeze ikuwe tatu? Tatu, eh? Mimi niko na swali ya kwanza. Yule mtu ya kitendawili anatuambia anataka kutengeneza katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya viongozi, aanzishe rege tena. Sisi tumemwambia, sikia, sisi tumemwambia wacha maneno ya viongozi na vyeo na mamlaka na rege. Kwanza tupange uchumi, hawa vijana wetu wapate kazi, na hawa wafanyabiashara wafanye biashara, na tuzalishe chakula ya kutosha. Nyinyi watu wa Laikipia, mnataka tuende tupange katiba kwanza ama tupange uchumi kwanza? Si tupange uchumi kwanza? Kila mtu aweke pesa kwa mfuko na watoto wetu wapate ajira na tuzalishe mazao ya kutosha na tuwaokoe na pesa ya biashara. Mnasema tupange uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tupange uchumi. Mimi niko na swali ya pili, si ndio? Niko na swali ya pili. Nyinyi watu wa Laikipia, si mnajua hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko Nairobi na wale wanajulikana, ati wakishafaidika wakuja wasaidie nyinyi huku chini. Si mmengojea siku mingi hawajafika. Sasa tunasema tuendelee kupanga Nairobi na wanaojulikana huko juu, ama tupindue tuanze na hapa chini? Tubadilishe, tuanze huku chini safari hii, ama ndio tupange kwanza ajira ya hawa vijana hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange mambo yenu ya kilimo kwanza hapa chini, alafu tuende juu pamoja, yaani bottom alafu up, bottom, bottom, bottom. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa... Mimi naona mko chonjo sana nyinyi watu. Ala. Haya, niko na swali ya mwisho. Mtanisaidia kujibu swali ya mwisho? Eh? Sasa watu wa Laikipia, si mnajua iko mashindano mwezi wa 8, na mashindano ni kati yetu na mtu ya kitendawili, ule wa kung'oa reli, ule wa ambaye anakataa matokeo ya uchaguzi. Si mnajua tunashindana na huyo mtu? Sasa mimi nataka niwaulize, hiyo mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na kazi amefanya? Si ule mtu ya kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu mmepatia nafasi? Sasa niwaulize hapa Laikipia, wacha tuwache ya Kenya. Hapa Laikipia, mimi nikiwa deputy president, si tulikuja tukaanzisha hii barabara hii ya lami hapa, kutoka hapa Rumuruti, Mowarak, Mowarak, Maralal. Ni kweli ama si kweli? Ile ingine ya kutoka Nanyuki mpaka inaenda Doldol, si inajengwa saa hizi? Sitima mlikuwa naye ya watu 20,000, saa hizi tumefikisha 75,000. Hamukukuwa na college hata moja. Tumejenga college hapa Laikipia North, tumejenga college Laikipia East, tumejenga college Laikipia West, tumejenga barabara ya kutoka Rumuruti hapa kwenda Sipili, kwenda Ndindika. Ni kweli ama si kweli? Sasa nyinyi, kazi ya huyo mtu kitendawili akiwa prime minister hapa Laikipia iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa Laikipia mmeona? Kuna chochote amepanga hapa? Kuna kazi yote amefanya hapa Laikipia? Sasa nyinyi, si mulisema nyinyi ndio kusema? Si mulisema nyinyi ndio kuamua? Sasa kwa sababu mtaamua, Hii kazi mnapatia mtu ya kitendawili mwenye kazi yake ni tibi na tialala, ama mnapatia huyu mtu ambaye kazi yake inaonekana hapa Laikipia? Tuseme tu ukweli, watu wa Laikipia, si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Kazi ni ya bwana kitendawili ama ya hasla? Eh? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, ama namna gani? Eh? Tumeshakubaliana watu wa Laikipia, tumekubaliana mutatupatia kura ya Kenya Kwanza, mutatupatia MCA wa bottom up, mutatupatia mjumbe ambaye anaelewa bottom up, mutatupatia gavana ambaye atapanga na sisi mambo ya bottom up. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Tumekubaliana jameni? Wacha nitafute sasa nafasi. Mimi nataka hawa waheshimiwa wote washindane, si namna hiyo, si ndio? Na mimi nimewaambia sisi hatuna preferred candidate, nyinyi ndio mtaamua, kwa sababu kama mtaamua ya rais, mnaweza kushinda na ya bunge, mnaweza kushinda na ya MCA, mnaweza kushinda na ile ingine yote. Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Bas, mimi nawatakia heri. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu hatuna masaa mengi. Wacha nimuite kwanza hapa mheshimiwa ndugu yetu anaitwa Mheshimiwa Josphat Nanok, gavana wetu wa kutoka Turkana.
Watu wa Rumuruti, niinueni mkono, niinueni mkono ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, UDA, UDA, ANC, Ford Kenya. Asanti sana. Tuko hapa kwa ajenda moja. Mimi ni mzaliwa Laikipia. Nusu yangu iko Laikipia, nusu ingine iko Turkana na mwili yote iko Kenya. Mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 9 ni wakati wa kuamua nani kiongozi atatusaidia kutuondolea shida zetu Laikipia. Nani atatusaidia kuondoa shida hizo? Hapa mna shida ya mashamba, hapa mna shida ya usalama, hapa una shida ya umaskini, hapa una shida ya mapato. Ni nani huyu atatusaidia kuondoa shida hiyo? Nisikizeni mzuri tena. Katika kwa Kenya Kwanza ambaye UDA iko, ambaye ANC iko, ambaye Ford Kenya iko, hapo ndio iko ukombozi ya mtu wa kawaida. Hapo kwa Kenya Kwanza ndio kuna ukombozi ya mtu ya kawaida katika Kenya hii. Kwa wale ambao wako Laikipia North, ambapo usalama iko shida kubwa, tukipitia katika bottom up tutawezesha suluhisho ya shida hiyo hapa. Tutawezesha suluhisho ya shida hiyo kule Baringo, kule Samburu na kule Turkana. Kwa hivyo tushikane pamoja, tuhakikishe kuwa William Samoei Ruto amekuwa rais wetu wa tano wakati ambao tarehe 9 mwezi wa 8. Niruhusu nizungumze na lugha yangu kidogo. Ngitunga aitoka yakadha mata iyo Turkana itulu yeineke lokola napuni ngamuka lothokota yawa watheketa nanguneke ne yaka ngoni neke nya Ruto na jorna kibakite ke kilola yedie mama kroit kila nyingon kera ina ngamanat kera ina ngaropiyai kera ina awase hata subakise kopana lukola pote alosukuta taanyu tortolo bongorta ngedi yakare alo kilel tokolo Kwa hivyo ekura lokon daang kujulujulakin itwaan enapit eworu lonyang. Akisiakin ania gavana alokolong ayei lokicholong, bu lo mujumbet, bu nia MCA, kelipit esi ngitunga itiok alu iyakasi neke daang. Ajore nache, mam akura kech eyei neni kingarakini iyong. Ngakokes kech bon ewapito. Eya ngitunga, eya ngakiro na Turkana nguna. Ani bocha kiirasi nia Mantor, ayei alokile lo aweikinit ajore nakeng. Kelipit esi bocha, kujuljulakis ekura daang aluwai. Aluwai. Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8, kura yote ni ya nani? Kura yote ni ya nani? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wacha sasa nimuite ndugu yetu Moses Wetangula.
Laikipia hamjambo? Hamjambo tena. Maata, nina furaha kubwa kuwa na wenzangu hapa, tukiwa na Chief Hustler, kuonana na nyinyi mundu khu mundu. Mundu? Vindu vichenjanga. Asante mami. Ajenda yetu ni moja, kubadilisha nchi yetu. Kwa mara mingi tumekuwa na serikali ambazo hazijali mtu wa chini. Tunawaletea serikali ya awamu ya tano ambayo itaangalia masilahi ya mtu wa chini. Hapa Laikipia, nikikaa kule Senate, masuala mingi inayokuja ni ya usalama. Hii triangle ya Laikipia, Baringo, Turkana, Pokot, mpaka Marakwet, tutahakikisha munapata usalama ya kutosha, kwa sababu hata mkiwa na nini, kama hakuna usalama, maisha ya watu wetu inaharibika. Watoto hawezi kwenda shule, wafanyibiashara hawezi kufanya biashara yao, na hiyo mambo ingine. Jambo la pili ni kuangazia ajira kwa vijana. Nchi yetu ina vijana wengi sana, hata hapa naona vijana ndio wengi. Lazima tuangazie, tukuje hapa chini, tupande zote juu, ili tukiendelea kuinua maisha ya watu wetu. Jambo la tatu, sisi ni wakulima. Wakati huu hakuna uwezo wa mkulima kupata mbolea wala mbegu kwa bei inayotosha. Tutahakikisha tunapunguza bei ya mbolea, tunapunguza bei ya mbegu ili muweze kupata mapato yenu. Jambo la muhimu sana, ndugu zangu, Rais Uhuru anataka kulazimisha mzee wa kitendawili kwa Wakenya. Mtakubali? Wangapi mnasema kura ni ya Kenya Kwanza? Na sisi tumeungana, UDA, Ford Kenya na ANC. Kutoka kule Ingoo mpaka kule Pwani, tumeshika, tumeshona. Na tunataka nyinyi muwe part of this movement. Sawa sawa? Tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, kila mtu ajitokeze angushe kura yake kwa Kenya Kwanza, tuwaletee serikali mnayoitaka na mnayoipenda. Asante, Mungu awabariki.
Wacha nimuite Mama Alice Wahome.
Watu wa Laikipia hamjambo? Laikipia North hamjambo? Mũrĩega?
Mkutano. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza. Tutaenda pamoja kwa safari ya kuunda serikali. Vijana, mko tayari? Si mumesikia maneno ya ajira ya vijana? Mimi natoka Murang'a County, nimechaguliwa huko Kandara, Murang'a yote huko mlima, hatubanduki, hatusikilizi ile maneno ilikuwa kule Sagana. Hiyo sio yetu, hiyo ni ya rais peke yake, na ninataka mujue tunaweka kura ya mlima kwa kikapu moja ya Kenya Kwanza. Hapa tuko na nyinyi. Laikipia, kura yote itaingia hapa. Hebu tuonyeshe kura, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto kama rais wetu. Simama, wako ndani, watoto wako ndani, vijana wako ndani, na wazee je? Thank you muno. God bless.
Haya, wacha nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Gachagua anakuja. Tuko hapa pia na mbunge anaitwa Kimani Ichung'wah. Tuko hapa na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro. Tuko hapa na Profesa Kithure Kindiki. Tuko hapa na Jicho Pevu Mohamed Ali. Tuko hapa na Kipchumba Murkomen. Tuko hapa na Aaron Cheruiyot, seneta wa Kericho. Wapi nduru ya Rigathi Gachagua?
Wa Rumuruti, hamjambo? Hamjambo tena. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema wira ni wira. UDA! UDA! Nikisema wira ni wira mnasema pesa mfukoni. Wira ni wira. Wana Rumuruti, hamjambo? Mumefurahi ni hustler kufika hapa na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na sisi zote. Watu ya Rumuruti, mnajua mashindano ni kati ya kitendawili na hustler. Muko pande gani? Muko pande gani? Wacha nione kura ya hustler hapa Rumuruti. Sasa watu ya Rumuruti, wacha tuongee ukweli. Si nyinyi ni watu mumeelewa? Si mumechanuka? Si kitendawili alisimama na Rais Moi 1997? Moi akaweka yeye chini, si ndio? Mwaka wa 2007 akasimama na mzee wetu Mwai Kibaki, akambwaga chini. 2013 akasimama na Uhuru na Ruto, wakamnyorosha. 2017 akanyoroshwa tena. Sasa nyinyi watu ya Rumuruti mkiangalia hii kitendawili atawezana na hiyo hustler? Atawezana na yeye? Si ni asubuhi mapema? Si ni asubuhi mapema? Muko na habari uchaguzi ni wa tariki ngapi? Tariki ngapi? Tariki ngapi? Mwezi gani? Saa ngapi tutokee? Mtatuchagulia gavana wa UDA na MP wa UDA na women rep wa UDA. Asante sana. Mngetaka sasa tumkaribishe Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi? Asante sana, asante sana.
Haya. Nataka kuona Mwami Musalia Mudavadi. Tumpigie makofi jameni, Musalia.
Haya, Laikipia hoye! Laikipia hoye! Mumewaka? Mumeamua? Haya, mimi ndio ma DVD. Mimi nimekuja kwa watu wa Rumuruti wa Laikipia kuthibitisha kwamba tumeungana na Chief Hustler kwa chama cha UDA, tumeungana na Ford Kenya na tumeungana na Nanok na wale viongozi wote ambao wamesema hawataki kubandikiwa kitendawili. Tunaelewana? Mumeamua hivyo? Ama nyinyi ni watu wa kitendawili? Nyinyi ni watu gani? Kitendawili mumemalizana na yeye? Bwana, huo mzigo ni mzito. Wacha Uhuru ajaribu kubeba, atachoka. Ikifika August atachoka. Si namna hiyo? Kwa hivyo tuko kitu kimoja.
Kenya Kwanza, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, hadithi itakuwa imekwisha. Si namna hiyo? Hebu nione kama mmekubali. Tumeshirikiana, tutakubaliana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Nimemaliza tayari.
Haya, so tumekubaliana watu wa Laikipia. Bado tuko na shughuli ingine kule, lakini mimi nataka mjue ya kwamba tunawapenda sana. Sawa sawa. Hebu nione tena wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Mimi nataka niombe wale watu wako kwa mahema watoke hapa nje ndio maneno, wape maneno. Harambee! Harambee! Si lazima tuseme mambo ya declaration ya Laikipia. Laikipia mnasema ni kitendawili ama ni UDA? Mnasema ni kitendawili ama ni Kenya Kwanza? Hebu nione mkono wale wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Hebu nione kwa mikono tena wale wanasema pamoja, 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 pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Laikipia. Tunawapenda sana na tunawatakia baraka ya Mungu, na tutarudi hapa ili tutembee hii safari pamoja. Asanteni sana. God bless you. Mungu awabariki. Asante.